Mkurugenzi, habari yako kaka?
Ndiyo. Jambo, habari ya wewe?
Habari yangu nzuri, unaongea na Korumba.
Ndiyo, Kolumba.
Tulikuwa tunaomba kupata taarifa tu ya uchaguzi unavyoendelea hapo ukiwa msimamizi mkuu wa jimbo la Monduli hadi hivi sasa.
Uchaguzi unaendelea vizuri. Nina vituo 328 ambavyo viko wazi, ambavyo vimefunguliwa kwa wakati, lakini pia nina wapiga kura waliojiandikisha 110,531 ambao kama wangejitokeza wote kwa nani, hiyo ndio idadi ambayo natarajia wafike vituoni.
Ndio.
Lakini vituo vyote vimefunguliwa kwa wakati na vinaendelea kufanya kazi.
Okay. Na kwa maana ya wagombea kwa nafasi ya urais, ubunge na madiwani, kama unaweza ukatupitisha hapo pia.
Ndiyo. Kwa ngazi ya udiwani hatuna uchaguzi wa udiwani kwenye jimbo la Monduli kwa sababu wale wa CCM walipita bila kupingwa.
Okay.
Lakini kwenye ubunge tulikuwa na vyama vinne vilivyosimamisha wagombea. Lakini ni bahati mbaya nzuri au mbaya sasa kwamba vyama viwili tu ndio vilionekana kufanya kampeni kipindi chote cha kampeni mpaka tunakuja kufika mwisho wa tunapoingia kwenye uchaguzi, ambayo ni CCM pamoja na Chadema. Kulikuwa na vyama vingine viwili ambavyo vilisimamisha wagombea, lakini wagombea wake ni bahati mbaya kwamba sikuwahi kuwaona kipindi chote cha kampeni, ACT Wazalendo pamoja na NRA. Kwa ujumla mpaka sasa viko vichangamoto vya hapa na pale ambavyo vimejitokeza toka zoezi hili lilipoanza asubuhi, lakini tulikuwa tunavishughulikia kwa kadiri vilivyokuwa vinajitokeza.
Okay, nashukuru sana mkurugenzi.
Ndiyo, ndiyo.
Labda kwenye swala la mawakala hadi hivi sasa vyama vyote ambavyo vinaendelea na uchaguzi wamefanikiwa mawakala wao wote kuwa sehemu ya mchakato?
Kwa sehemu kubwa walikuwa sehemu ya mchakato, isipokuwa kitu ambacho nimekuja kupewa taarifa mchana huu katika baadhi ya kata nimeambiwa mgombea wa CCM ameagiza mawakala wake watoke.
Na labda ulivyofuatilia tatizo lilikuwa ni nini hadi achukue uamuzi huo?
Anasema yako baadhi ya maeneo ambako mawakala wake wamefanyiwa fujo. Ndio madai aliyotoa, na kwa ajili hiyo akaagiza kwamba hata huko kwingine ambako hakukujitokeza lolote basi nako watoke pia.
Malalamiko hayo ameyafikisha ofisini kwako, na kama ameyafikisha analaumu akina nani waliofanya fujo kwa mawakala wake?
Siwezi kusema kwamba analaumu akina nani, lakini anasema amekutana na vikundi vya vijana. Maana ametoa mfano wa maeneo mawili. Anasema mawakala wake amefanyiwa fujo kule Lemoti. Anasema kuna kundi la vijana lilijitokeza pale wakamfanyia fujo. Sasa siwezi kusema ni kundi gani, lakini hicho ndio ambacho kwangu alikiripoti. Lakini pia akasema tukio la pili limejitokeza kule Mfereji. Lakini kwa sababu sasa ni masuala ya kiusalama, mamlaka sahihi ya kushughulikia swala hilo ilikuwa ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa maana ya polisi. Nilimshauri nani aripoti polisi ili polisi washughulike na matukio hayo yote mawili.
Kwa maana hiyo sasa jimbo linaendelea na uchaguzi kwa maana ya wagombea wote kama kawaida, au wao hawapo tena sehemu ya mchakato huo?
Ndiyo. Uchaguzi unaendelea kama kawaida, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio tu kwamba wakala ameingia na baadaye akatoka, hata kama wasingekuwepo uchaguzi hauwezi kusimama. Pamoja na hatua hiyo ya yeye kuagiza baadhi ya mawakala katika baadhi ya vituo kutoka, lakini hivi ninavyozungumza kwamba ziko kata zaidi ya 10 ambazo mawakala bado wako vituoni mpaka sasa.
Monduli, hatutarajie matokeo ya mapema kwa maana ya namna ambavyo mmejipanga kututangazia.
Kwa kweli tunatarajia kwamba tutatoa matokeo mapema kwa kadiri tutakavyokuwa tumeyapokea, na zoezi hili naamini kwamba litaenda salama salimini bila shida.
Okay. Okay, tukutakie kila la heri mkurugenzi.
Asante, nashukuru sana, asante.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.